Alafu upike nyama yangu nani? Wewe ulisema nyama ya kichwa cha binadamu wewe huli. Imekuwaje leo unakula?
Kuna mtu amefichwa kwa kuzikwa ili asionekane kwa wachawi, na mtu aliyomficha ni ndugu yangu huyo ambaye ana kichaa. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Nigee hela mbele nikuonyeshe sehemu alozikwa Evelyn.
Hilo haliwezekani kabisa mganga, yaani haliwezekani.
Kama hutaki pita hivi.
Sijawahi kubembeleza mtu na ndio maana mpaka leo sina ndoa.
Naweza nikakusaidia, ila kwa sharti hili moja tu.
Kivipi?
Unipe penzi.
Unasemaje wewe mjinga?
Tajeju.
Yaani nitakupa kitu kitamu ambacho hujawahi kupewa katika maisha yako yote. Si unajua mimi ni mtoto wa Kitanga eh?
Kwa hiyo Shani, utaendeleza mipango yako?
Ndiyo, na akishanionyesha ile sehemu nitamuua. Alafu na ndugu yake kichaa atafuata. Amekwisha.
Wewe. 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 Kitufe. Kitufe.
Mimi nilifikiri tumeongea tumemaliza. Sasa vikao vya nini tena?
Nimebadilisha maamuzi.
Umbadilishe maamuzi kivipi?
Kwa sababu unahitaji pesa mbele ndio nikuonyeshe sehemu aliozikwa Evelyn.
Nisikilize wewe bwege. Yaani tumeongea vizuri kwenye simu tumeelewana, afu leo unakuja kuniambia tumebadilisha maamuzi kile slice tu. Nisikize kwa makini. Mimi milioni 1 kwangu ni hela ndogo sana ambayo naweza kaitekeleza kwa siku moja, sishindi kukupa wewe.
Hebu sikilize, umesikia? Nigee hela mbele nikuonyeshe sehemu aliozikwa Evelyn. Kama hutaki pita hivi.
Wanangu, mimi hata sielewi. Imetokea tena. Hata huyu amefariki baada ya kufanya naye mapenzi.
Itakuwa ni kitu gani sasa?
Wanangu, hata mimi sielewi. Maana kila mwanamke anayefanya naye mapenzi huwa anakufa.
Sasa mwanangu, unafikiri unafanyaje? Kwa sababu huyu ni mwanamke kama soa 16 17. Kila anayefanya naye mapenzi anakufa. Ili swala limalizaje sasa mwanangu? Maana sasa hivi utakuwa unamaliza wanawake wote duniani kwa mazingira kama haya mwanangu.
Da, ni kweli kabisa. Kwani hata mimi sitaki hili jambo liendelee kutokea. Itabidi niangalie namna ya kufanya, maana nitakuwa naua wanawake kila siku.
Sasa nafikiri utaenda wapi au utafanya kazi gani? Maana kila sehemu duniani utapoenda wanawake wamejaa, lazima tu utashawishika.
Wanangu, nitaangalia cha kufanya. Nitaenda mbali kabisa.
sehemu ambayo sitaki kuonana hata na wanawake.
Alafu wewe unanichukulia mimi mjinga? Wewe Shani ni mjanja mjanja. Unataka uniingize kingi au sio? Weka mkwanja hapa, mimi nichukue mkwanja nikauhifadhi, baadaye nakuja na kupeleka, unakuja kufanya yako.
Nisikilize kipenzi changu. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi nakupenda sana Bora. Na ndio maana mara nyingi unafanya kazi zangu na hazitimii. Sijawahi kukukataa. Wewe huoni kama ni upendo kwako? Sasa naomba unisikilize. Niangalie basi. Nimetokea kukupenda sana. Hivyo basi naomba tufanye kazi hii pamoja. Unisaidie tuimalize wote. Sijui unanielewa? Na ikikamilika nitakupa kitu kizuri ambacho hujawahi kupewa katika maisha yako.
Kibwengo tisha.
Umesemaje wewe mjinga? Nani kibwengo? Nani anatisha? Mimi natisha? Nakuuliza mimi natisha? Sasa nisikilize. Sijawahi kubembeleza mtu. Na ndio maana mpaka leo sina ndoa. Lakini nimejitolea kukubembeleza. Alafu unaendelea kunikashifu. Nitakutafuta.
He? Wewe tena? Nilishakwambiaga mdogo wako hawezi kutibiwa bila ya kupatikana ile ilizi.
Leo sijaja kwa ajili ya jambo hilo, nina jambo lingine kabisa.
Uchawi kubanani we, uchawi ni baba we, uchawi mbaya we, uchawi kubanani we, uchawi mbaya we, uchawi ni baba we, uchawi we, uchawi we. Nakusikiliza.
Kuna mtu amefichwa kwa kuzikwa ili asionekane kwa wachawi, na ambaye amemzika ni yule ndugu yangu ambaye kwa sasa ni kichaa. Naogopa sana, maana leo ni siku ya tatu hajanywa maji wala hajapewa chakula. Nahisi kama anaweza akapoteza maisha.
Ai, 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 mama, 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 mama. Hilo linawezekana. Tunaweza kuokoa maisha ya huyo mtu kwa kumfufua na kumpa ubinadamu kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Wewe nini sasa unachokifanya hichi? Alafu upike nyama yangu nani? Wewe ulisema nyama ya kichwa cha binadamu wewe huli. Imekuwaje leo unakula? Nakuuliza wewe. Nani amekwambia upike nyama yangu hii? Nakuuliza nani amekwambia upike nyama? Naona unanipanda kichwani. Na kama unanipanda kichwani, jiangalie. Hapa nyumbani kwangu utaondoka.
Nashukuru sana.
Na wasiwasi kama nahisi hautoweza kuzimudu gharama, maana kuvunja zindiko la ziko ni gharama kidogo.
Kwani ni kama shilingi ngapi?
Mama, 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 150,000.
Hiyo kweli sina. Naomba uangalie tu namna nyingine ya kunisaidia. Maana bila mimi yule mtu hawezi kupona. Maana mimi peke yangu ndo ninayejua hiyo siri. Na kuomba mganga, niko chini ya miguu yako. Naomba nisaidie tu kwa hilo.
Hilo naweza nikakusaidia, ila kwa sharti hili moja tu,
Ni sharti gani hilo mganga?
unipe penzi.
He?
Kwani kuna nini? Sijawahi kukuona kabisa katika hali hii. Na hujawahi kunifokea hata siku moja. Kwani wewe umpatwa na nini?
Si yule jamaa wako. Yaani ameshtukia kabisa mchezo wangu yani. Amekataa kunionyesha sehemu alizikwa Evelyn mpaka nimpatie pesa. Hebu niambie milioni 1 mimi nitaitoa wapi? Yaani nimechanganyikiwa kabisa kipesile. Wewe niache tu.
Kwa hiyo iko ndo kinakufanya uwaze.
Kwa hiyo unaona kitu kidogo sana cho mimi nisiwaze.
Ilizi yako iko wapi?
Ilizi yangu ipo.
Nigaie.
Hilo haliwezekani kabisa mganga. Yaani haliwezekani. Yaani kama umeshindwa kunisaidia kwa hilo, naomba niache tu nihangaike nipate hela, nitaleta utanisaidia. He?
Mama, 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 mama. Sawa, ila hiyo 150,000 niliyokutajia mimi ni kama nauli tu, na gharama ya kuifanya hiyo kazi ni 150,000 pia. Kwa hiyo jumla andaa 300,000. Na kwa ukanda huu hakuna mtu yoyote anayeweza kufanya kazi hiyo zaidi ya mimi mganga Tombombo na mganga Kipalangoto. Mama, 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 uganga, uganga, uganga kakupa nani uganga.
Shika.
Sasa mimi karatasi itanisaidia nini? Yaani umetoka kwa mikaratasi yako ya nini sasa mikaratasi?
Shani. Sawa, haya ni makaratasi. Ila umeyaona kwa sababu una nguvu ya kichawi ndani ya mwili wako. Ila kwa macho ya nyama mtu anaona ni burungutu la pesa. Hivyo basi, nenda kampe jamaa yako. Alafu akishakuonesha alipozikwa mdogo wako, ndo atakuja kustuka alichopokea sio hela bali ni makaratasi.
Yaani unataka kuniambia Haya makaratasi mtu mwingine kawaida anaona ni burungutu la pesa.
Ndio.
Sio kaniingiza kingi wewe unajua?
Leo niko serious.
Basi imeisha hiyo. Mchezo umeisha.
Umeisha.
Bula amekwisha.
The end yani tunaita.
Na ndio maana nakupenda mdogo wangu.
Mimi nakupenda.
Yaani zile nyama kula mpaka mifupa.
Si unajua mimi silagi vichwa bwana. Ah.
Mbona uko unadokoa? Kale unajishaua, hebu kale huko. Nini sasa?
Wamemuiba.
Wewe una 5,000 hapo nikwambie kitu ambacho kitakusaidia.
Bakia na 4,000.
Leta hiyo hiyo. Sikia sasa. Shani amekasirika sana. Amesema aenda kupumzika huku akitafakari kipi cha kukufanya. Lakini mimi na hakika 100% atakuua.
Mmoja kati ya marafiki zake ambao ana akili kama wewe yuko kule nje anakuita, nenda ukamsikilize. Usitusumbue sisi bana.
Sikiliza.
Nini?
Nani?
Sasa mimi nitamjuaje? Ni mama tu hivi mfupi, amevaa nguo nyeusi. Kwenye umri kama anaelekea kuzeeka.
Mama yangu. Brother, huyu mama anamjua mwenyewe. Nisikilize sasa kwa makini. Nisikilize, mimi na yeye ni ndugu kabisa. Mama mmoja, si unajua eh? Mama mmoja eh? Sasa sikiliza, nenda kamwambie sipo. Nakuomba nenda kamwambie sipo. Huyu mama si anupala? Anupala? Eh? Ndio yeye. Sasa wewe nenda kamwambie hivi nimekufa.
Ume?
Nimekufa.
Inavyoonekana hayupo, maana nimeangalia kipande chake sijamuona. Kuna kingine?
Mpe salamu.
Yaani ananipulizia moshi. Alafu nikaona miguu yangu haipo, miguu ndio ikawa mikono. Yaani mguu mkono.